Leo mahakama ya juu zaidi ya Supreme Court Kenya imesema hiyo mambo ya BBI ilikuwa ni ukora mtupu na utapeli mtupu. Hawa majamaa walitumia pesa za serikali, wakatumia uwezo wa serikali, wakasukuma wakitumia njia ya kimabavu kujaribu kuhujumu katiba ya Kenya, na walijaribu kusema ya kwamba Lamu haifai kuwa na pesa zozote, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, njama yao na ukora wao na utapeli wao leo umefika kikomo.
We have had a monumental ruling by the Supreme Court of Kenya, Mr. Speaker, and this is a process that actually even came to this House. Mr. Speaker, I'm seeking your indulgence that we have a motion of adjournment for a few minutes for us to be able to ventilate and congratulate our judiciary following the very good ruling, Mr. Speaker, that has happened today.
Supreme Court imesema Kenyans cannot continue to suffer the way they have been suffering. Kwa hivyo tunasema asante sana kwa Supreme Court. Jambo la tatu, tunataka accountability, kwa sababu Supreme Court imesema kuna ushahidi kwamba pesa za umma zimetumika vibaya kwa huu mradi wa BBI. Tunasema ikiwa ni hivyo, tunataka accountability, tunataka pesa za umma ambazo zimetumika kwa mradi ambao umekwama, ambao umekataliwa, wale ambao walihusika wachunguzwe, na tutawachunguza, wastakiwe, ushahidi utolewe, na sisi turudishiwe pesa kama Wakenya.
BBI ilikuwa ni dhulma ya Uhuru Kenyatta na ndugu yake. Walijaribu kuchukua pesa ya watu ya Lamu 4.3 billion, walisema lazima tutoe 50%. Wakatoa pesa ya Tana River 2 billion, wakatoa pesa ya Garissa, Wajir, Mandera. Uhuru Kenyatta na huyo ndugu yake. Lakini Mwenyezi Mungu aliye hai hawezi kubali.